Ukinipiga ni kama nimekupiga, na nikikupiga nimekupiga tu. Ndio kauli ambayo anaitumia Karim Mandonga, bondia huyu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana hapa Tanzania kutokana na vituko vyake na maneno yake ambayo amekuwa akiyasema kila mara pale ambapo anapokuwa na pambano ama baada ya pambano lenyewe. Haijalishi ameshinda ama amepigwa. Hivi sasa ni kama neema inazidi kumfuata hivi, na hii ni mara baada ya waziri wa masuala ya kilimo hapa Tanzania Hussein Bashe yeye kumpa mwaliko wa kukutana naye katika jimbo lake huko Nzega, Tabora. Hii inafuatia maelezo ambayo ameyatoa Hussein Bashe, waziri huyu, kuandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii akisema kwamba baada ya Mike Tyson kustaafu ndondi duniani, kwa kweli sikuwahi tena kufuatilia ngumi. Lakini kwa kweli mara baada ya Kamanda Mandonga kuingia nimeanza kuwa nafuatilia boxing, ila huyu jamaa angalau apewe heshima ya kurudisha ari na mjadala wa mchezo huu. Nitamkaribisha Nzega apate maji ya kashishi. Mara baada tu ya kuwa ameposti maelezo hayo, Mandonga mwenyewe naye akawa ameamua kumjibu kiongozi huyo ama waziri huyo akisema kwamba hakika nitakuja Nzega soon nipate maji ya kashishi kabla damu haijapoa, amesema Karim Mandonga, na hii ikiwa ni mfululizo wa neema ambazo amekuwa akiendelea kuzipata mara baada ya kuwa amefahamika katika ulimwengu wa masumbwi, wengine wakiita ndondi. Hivi karibuni amekuwa akipata deals mbalimbali za matangazo mbalimbali ambayo amekuwa akifanya kwa kuposti, kwa kuigiza na akiendelea kupiga mpunga kila kukicha. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa upande wa Karim Mandonga, na baadhi tumeanza kuwaona sasa wakishauri kwamba pengine Mandonga apewe nafasi yake kutokana na mchango ambao ameendelea kuutoa katika tasnia ya masumbwi, bila kujalisha anapigwa ama anapiga, ila tu waangalie namna ya kumuenzi kwa sababu amewafanya watu wengi sasa kufuatilia mchezo huo. Una mtazamo wowote? Weka komenti yako hapo chini.